Tena kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na asante kwa muda wako kuangalia video zangu zingine zilizopita. Leo nitaenda kukupa mazoezi ya pumzi. Nimepata comment kwenye post yangu iliyopita kwenye mazoezi mengine ya viungo. Kuna mmoja ameni request kwamba naweza kufanya mazoezi ya pumzi, na nikaona ni kipindi kizuri kufanya video hii, na nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza kufanya mazoezi ya pumzi. Lakini kadri tunavyoendelea kuangalia video hii, usisahau kusubscribe kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yangu, usisahau kulike, comment na kushare. Comment kitu ambacho unahisi unataka kukijua au unataka kujifunza ambacho naweza nikafanya video kwa ajili yake, kwa ajili ya hicho kitu. So ni muhimu sana kwangu, so usisahau kusubscribe. Mazoezi ya kupumua ni mazoezi ya kawaida kama mazoezi mengine, kama ilivyo mazoezi ya miguu, mazoezi ya mikono, mazoezi ya tumbo, mazoezi ya uso. Kuna watu pia hawajui kama kuna mazoezi ya uso. Kama unataka kuyajua mazoezi ya uso, unaweza uka comment below na ukanieleza, ukaniambia kama unataka kuyajua mazoezi ya uso. Lakini leo nitazungumzia mazoezi ya pumzi ambayo kuna mtu alicomment na nimeona ni vizuri nikifanya kuonyesha kwamba najali, kwa sababu kweli najali. So unachohitaji kufanya kwenye mazoezi ya pumzi ni hakikisha umekaa sehemu ambayo iko comfortable. Unaweza ukakaa kama nilivyokaa mimi hapa, lakini hakikisha kifua chako muda wote kiko mbele kuonyesha kwamba mgongo umenyoka na uko straight. Lakini kama unahisi position yako ni mbaya, kama unaweza kukaa hivi huwezi kufanya vizuri, lakini kitu kizuri ambacho naweza nikakushauri ni kwamba kama unavyokuwa unaenda kulala ukiwa umeweka mto wako mmoja au miwili nyuma, unaweza ukaegemea na ukiwa uko straight na ukafanya haya mazoezi ya pumzi. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba hakikisha umebana pumzi, unachukua pumzi ndefu ndani ya sekunde 4, alafu unaiachia ndani ya sekunde 4, alafu unabana pumzi bila kupumua ndani ya sekunde 4, alafu unavuta tena. Inaweza ikawa haiko sawa, kwa hiyo hakikisha uko kwenye hii diagram kwamba utavuta pumzi ndefu sekunde 4, utaitoa ndani ya sekunde 4, utahold ndani ya sekunde 4, alafu utavuta tena. Hapo utakuwa umemaliza cycle ya kwanza. Unaweza ukarudia hivyo kadri utakavyoweza. Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza. Tutahesabia ndani ya sekunde 4. Hakikisha umekaa sehemu ambayo iko comfortable, mgongo wako umenyoka, na kama umekaa sehemu huko ofisini unataka kujaribu, basi hakikisha kifua chako kiko mbele. Tutaenda kufanya. Unaanza kwa kuvuta pumzi. Unapovuta pumzi unahesabia sekunde 4. So let's go. Kama umeelewa, ni unavuta sekunde 4, sekunde 4, unaitoa ndani ya sekunde 4, alafu unatulia bila kuvuta wala kutoa sekunde 4, alafu unavuta tena, kwa sababu unakuwa umetoka kwenye kutoa. Kwa hiyo ni unavuta sekunde 4, hesabia sekunde 4 kidogo kidogo. Hapo unakuwa umemaliza cycle ya kwanza. Ukiona unafanya zoezi hilo alafu unashindwa kuvuta pumzi kama unavyovuta ndani ya sekunde 4, ukae ukijua kwamba mapafu yako hayafanyi vile ambavyo unatakiwa kufanya, kwa sababu ukia exercise kwa muda mrefu utakuta unaweza ukavuta pumzi hata ndani ya sekunde 6, 7, 8. Sekunde 4 ni kipindi kifupi sana cha kuvuta pumzi. Kama unaweza ukavuta pumzi, unahesabia sekunde 4, ni kipindi kifupi sana. Lakini ukiona unashindwa kuvuta pumzi ndani ya sekunde 4, basi ujue una shida. Na hiyo shida sio kwamba inaweza kukufanya ukaumwa, lakini kama utakuwa utaendelea kufanya hivyo na bila kufanya mazoezi ya aina yoyote, itakuja kuwa shida baadaye. Kwa hiyo kama unashindwa kupractice kuvuta pumzi ndani ya sekunde 4, hakikisha una practice mara kwa mara mpaka uhakikishe unaweza kuvuta ndani ya sekunde 4, na kama unajali zaidi basi unaweza ukafanya ndani ya zaidi ya sekunde 4. Na kinachoweza kukusaidia kujenga pumzi yako ikiwa ni mazoezi mengine ya kawaida, unaweza kama unahisi ukivuta pumzi ndani ya sekunde 4 unashindwa, basi anza kwa kukimbia, anza kwa kutembea umbali wa angalau dakika 30, na mazoezi mengine madogo madogo ambayo yako kwenye video ambazo nimeshawaonyesha huko nyuma. Kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya ukiwa nyumbani kama huwezi kwenda sehemu ya mazoezi.
Unaweza ukaanza kuyafanya hayo unavyozidi kujenga pumzi yako, kwa sababu hata kuna magonjwa mengine ya mapafu ambayo kama yatakushambulia alafu pumzi yako ni ndogo, hauwezi kuitunza, ni rahisi kushambuliwa kwa mapafu na pia kuwa na ugonjwa ambao mpaka uanze kuwekewa mashine na nini na nini. Lakini kama una practice mazoezi ya kupumua, ni rahisi kuyajenga mapafu yako na kuwa na mapafu ambayo yako imara. Na nitakusisitiza zaidi, mazoezi ya kupumua ni mazuri, lakini pumzi yako itajijenga zaidi kama utakuwa unafanya mazoezi ya kukimbia. Na kisha sehemu unayokimbia sio sehemu ya barabarani ambayo kunakuwa kuna magari ya moshi, watu wanapita, vumbi. Hakikisha sehemu unayokimbia ni sehemu ambayo kama ni magari yanapita basi ni magari moja moja, au gym ukafanya kwenye treadmill, au sehemu ambayo hamna magari kabisa. So natumaini hii video itakuwa imekufundisha kitu kizuri kikubwa, lakini endelea kupractice. Usifanye mara moja. Kama unavuta pumzi sekunde 4, unaiachia sekunde 4, una hold. Yaani ukishavuta ukaachia, kaa pale pale, usivute chochote wala usitoe chochote ndani ya sekunde 4, alafu vuta tena ndani ya sekunde 4, unakuwa umemaliza mzunguko wa kwanza. Unaweza ukafanya mara 3, mara 4, mara 5 kadri utakavyozidi kuzoea. Lakini ukiona unafanya hayo mazoezi alafu umekuwa moyo unaenda mbio, jua kabisa kuna tatizo unalolitengeneza. Lakini ushauri mzuri mkubwa ambao naweza nikakupa, usikae bila kufanya mazoezi, usikae bila kufanya mwili wako uwe una movement. Usikae tu ofisini, ukirudi nyumbani umekula, umeenda kulala, umeenda umetoka na marafiki, haufanyi mazoezi. Mazoezi ni dawa kubwa kubwa sana. Na kingine kizuri, hakikisha unakula na kunywa maji yaliyokuwa salama. So kama video hii imekusaidia, tafadhali usisahau kulike, usisahau kucomment, kuni request kitu chochote ambacho naweza nikakuelekeza kwenye video ili na watu wengine pia wakafaidika. Na wewe uliye comment kwamba nifanye exercise na nifundishe mazoezi ya kupumua, thank you so much, kwa sababu natumaini tumewasaidia watu wengi. So mpaka next time nitakuja na video nyingine ambayo natumaini pia itakuwa nzuri. Usisahau kusubscribe ili kuangalia video zinazofuata. Bye.